Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewahakikishia wananchi kwamba ahadi zote zilizotolewa na Rais John Pombe Magufuli katika maeneo mbalimbali nchini zitatekelezwa. Hivyo amewaomba waendelee kuiamini na kushirikiana na serikali yao. Akihutubia wananchi wa wilaya ya Songwe akiwa katika ziara ya kikazi mkoani humo, Waziri Mkuu alisema kwamba serikali ya awamu ya tano ipo makini na imejipanga vizuri katika kutekeleza ahadi mbalimbali zilizotolewa na Rais Dr. Magufuli kama ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2015-2020 inavyoelekeza. Kauli ya Waziri Mkuu inafuatia maombi ya mbunge wa jimbo la Songwe Filipo Mulugo ya kuwataka awasaidie kumkumbusha Rais Dr. Magufuli kuhusu ahadi yake ya ujenzi wa barabara ya lami yenye urefu wa kilomita 4 wilayani Songwe.
Mheshimiwa mbunge amezungumzia ahadi ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aloitoa ya kujenga barabara hizi. Ndio kazi tumeshaianza, na mlipokuwa naeleza hapa imegusa kwenye ahadi ile ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini Dr. Magufuli, rais wetu wa sasa, jukumu lake ni kuhakikisha kwamba ahadi yoyote yaliyokuwa ya CCM, bila kujali ilitamkwa na rais gani, jukumu la serikali hii ni kutekeleza haya yote, kwa sababu yote yaliahidiwa na Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama tawala. Mheshimiwa Mulugo, kwanza nitoe pongezi sana, wewe utakuwa ni mbunge wa mfano kwa kujenga kituo cha polisi pale ambako kuna tatizo kubwa la utekaji. Na leo nimepita, kuna bonde fulani hivi afu nainuka hapo, ndo watekaji wanapokaa. Kwanza huku tukiwa tunaimarisha jeshi la polisi kucheza na wale wote wanaochezea uhai wa Watanzania, ikiwemo na hao majambazi wanaokaa pale chini. Lakini mpongeze mbunge wenu Mheshimiwa Mulugo kwa kuanzilisha mchakato wa ujenzi wa hicho kituo cha polisi.
Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa amepiga marufuku wananchi kufanya shughuli za kibinadamu ndani ya mita 60 kutoka katika vyanzo vya maji na kuwataka washirikiane katika utunzaji wa mazingira ili kuliepusha taifa kugeuka jangwa, na amewaagiza wakuu wa idara kusimamia jambo hilo. Naye mkuu wa mkoa wa Songwe Bi Chiku Galawa akizungumza hali ya upatikanaji maji katika mkoa huo alisema watu wanaopata huduma za maji safi na salama katika maeneo ya mijini ni asilimia 42 na vijijini ni asilimia 41.6, ambapo katika bajeti ya 2017-2018 halmashauri za mkoa huo zimetengewa jumla ya shilingi bilioni 7.5 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa matanki ya kuvunia maji ya mvua katika majengo ya taasisi za umma.